Anasema Matola abaki eti.
Matola hatakiwi, anayebaki anayesema kwamba Matola abaki ni mnafiki. Ni mnafiki.
Nini Simba pale? Matola na nini?
Hatumtaki. Lipi sasa Simba yenu ifanye lipi?
Hatumtaki.
Viongozi wote waondoke. Viongozi wote waondoke na benchi la ufundi lote livunjwe. Benchi lote la ufundi livunjwe pamoja na yule anayebeba maji pia.
Kwa nini benchi livunjwe?
Kwa sababu hatuna, yani pale mwandishi, sisi pale kuna wanafiki tupu.
Hakuna wanachokifanya
pale, tuna virusi pale, tuna virusi tupu.
Makocha wapya wanakuja.
Ngoja
Matola ni kirusi.
Muhindi twende.
Mimi niliongea hoja moja na asubuhi niliongea hoja hiyo kwamba leo makocha karibu 9 wameondoka Simba.
Kwa nini Kwa nini habaki?
Kwa nini huyu habaki? Ana kitu gani anailetea Simba?
Yeye nani?
Niliongea hoja hiyo kwamba kwa nini huyu anabaki? Kwa hiyo sisi tunamtaka Matola aondoke.
Hatumtaki.
Poleni sana wana Simba na kila la kheri jamani.
Asante.
Twende bana, twende bana Muhindi. Sawa, kwa hiyo wewe kwa mchezo ulivyoutazama kwanza.
Mchezo amefelisha huyu nani Matola, hamna mwingine.
Hamna mwingine.
Mimi namlaumu Matola. Na viongozi wangu pia nalaumu. Namlaumu Matola na viongozi wangu. Viongozi wote wajiuzuru na Matola aondoke Simba. Imetosha.
Tumechoka, yani tumechoka.
Watu wache timu yetu.
Kila siku ni sisi.
Kila siku sisi matatizo.
Sisi nini?
Huyu ni kirusi. Leo mwandishi, kweli haiwezekani. Leo ukabadilisha kocha wakuu 9, yeye anabaki pale anafanya nini? Ina maana kuna kitu.
Tukichunguze kwanza. Kuna nini?
Viongozi ndio hao hao. Viongozi ndio hao, hatuna. Leo viongozi hatuna.
Viongozi hao wanatupiga ngumi, tukisema kwetu tunapigwa ngumi.
Leo muuni leo katoroka kwenye kikao. Huyu kiongozi ni muuni. Acheni muuni bwana.
Sasa Muhindi, jasusi ni nani mpaka sasa hivi wewe kwa utafiti?
Jasusi pale viongozi wote na Matola.
Kwa Matola ndio jasusi.
Yaani sisi hatuna imani na Matola. Matola aondoke.
Matola anatumika. Watu wache timu yetu.
Lakini kikosi mlichonacho kabisa kinaweza kufanya vizuri isipokuwa ni uongozi.
Kikosi tunacho. Kikosi mwandishi, unaponiambia kikosi leo, angalia huyu Matola alivyokuwepo. Mbeya City tulivyocheza nao. Timu ni hiyo hiyo. Timu ni hiyo hiyo. Kwa nini hiyo timu wakati Matola alipokuwa amecheza mechi 2 au 3 ameleta matokeo? Ina maana huyu ni kirusi, huyu ndo anawafukuzisha makocha wa kigeni.
Sasa ndo Twende taratibu, fafanua.
twende, huo ndo ukweli. Ndio anafukuzisha makocha wa kigeni. Kwa sababu gani? Leo yeye anataka timu, sawa? Sasa kwa staili ambayo ameonyesha leo hastahili kupewa hata timu.
Kivipi?
Hana chochote, ni kirusi. Anatufelisha.
Kwa mfano kipi ambacho yeye alichokifanya leo wewe hakija kufurahisha?
Sasa huoni kwamba kikosi kile alivyokipanga?
Wewe hujaona?
Wewe hujaona mwandishi?
Yaani
Mukwala anaruka ruka tu.
Tatu unamweka Mukwala hata kama ni wewe.
Muhindi kwenye kukulizisha angeanza nani badala ya Mukwala?
Walikuwa nani Selemani Mwalimu? So alikuwepo. Yule alikuwa anaruka ruka tu toka mwanzo wa mchezo.
Haya, twende mchezaji mwingine ambaye wewe uliona hastahili kuanza. Mchezaji mwingine ambaye wewe uliona hajastahili kuanza.
Mchezaji unajua mwandishi, leo angalia sabu alizofanya. Leo sabu alizofanya kweli inasikitisha. Huyu sio kocha. Huyu labda tumweke afue nguo.
Yaani kiukweli.
Bwana, mbona kama leo nimekuona leo uko tofauti na siku zingine zote?
Yaani nimeumia sana.
Tumeumia.
Tumechoka.
Mimi mwenyewe nimekuja
tumechoka jamani, tunaumia. Hii Simba itakaa lini vizuri?
Atakuja kutuua huyu
Kwa nini wanatuumiza? Watu wanapoteza maisha zao. Watu wanakuja uwanjani wanapoteza hela zao.
Mjomba,
Hamna mpinzani nzuri, hana kiwango Azam ya kutufunga sisi.
Huyo mpinzani tunamkandaga kila mwaka, akijitahidi yeye ni sare. Hapana.
Hamna kitu pale.
Azam hamna
Sisi makosa yetu wenyewe ndio leo tumefungwa kwa ajili ya huyo kirusi huyo.
Mara ngapi Azam ananifunga? Mara ngapi Azam? Leo ndio anajua kunifunga. Leo ndio ushindi wake katika yote.
Ndio.
Wachezaji wanapata nafasi wanashindwa kufunga. Hayo ni makosa ya nani?
Hebu niambie nafasi gani alikosa mchezaji? Naomba Salome nisaidie.
Tatu amekosa nafasi mbili.
Mawili sawa, hiyo ni sawa, unasema mawili.
Mutale na golikipa
Hiyo ni mchezo. Anaweza akakosa, lakini angalia Matola anachofanya. Leo anamchezesha striker ambaye haperform.
Nani seka gani?
Hakucheza lolote. Mukwala anamchezesha mpaka dakika ya 70. Inaumiza.
Anamwacha Soa nje.
Yaani toka aanze hajaonyesha chochote Matola, nani huyu nani Mukwala,
Ana magoli 3 kwenye ligi.
Lakini mmefurahi mchezo uliopita, Mbeya City imemtandika goli 3 mkiwa na Suleiman Matola huyu huyu.
Kwamba mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City mbona mlifurahi?
Salome, nilizungumza asubuhi natoka juzi nazungumza kwamba kama ni mna viongozi mnaona Matola anafaa na kweli atatuletea matokeo, hebu mpeni timu afu tuone. Yameonekana Salome, kwamba kweli huyu anastahili kuwa kocha, kweli anastahili kuwa kocha mkuu huyu. Huyu atimuliwe,
Kwamba inasemekana asubuhi bwana lisiti zako watu wanazo, ulisema Matola apewe timu.
apewe timu. Kwa sababu gani?
Ulimaanisha nini?
Sikiliza, nisikilizeni.
Angalia kamera sasa.
Nilizungumza apewe timu, lakini kocha wa kigeni asiletwe. Hapo nilikuwa na maana yangu, nilikuwa na fumbo langu. Kama mnanielewa waandishi, fumbo langu lilikuwa nilijua kwamba huyu hastahili, kimeonekana.
Ndio ulifumbue.
Ndio.
Ilikuwa fumbo langu kwamba nie si mnasema kwamba tumecheza mechi tatu, sawa, mpeni timu tuone, yameonekana.
Hatumtaki Matola.
Na pia nilisema kwamba huyu akipewa timu, kocha wa kigeni asiwepo, timu apewe yeye kama yeye. Lakini kimeonekana
Na tayari dua yako imekamilika. Dua limetimika, limeonekana.
kimeonekana kwamba kweli hafai.
Angeshinda huu mchezo.
Na mpaka hapo nilisema kwamba kama mna mpango wa kumleta kocha wa kigeni, Matola aondoke.
Aondoke.
Nilitoa kauli hiyo.
Muhindi, mpaka hapa mlipofika mnadhania Simba shida ni nini?
Shida ni viongozi, shida ni benchi la ufundi.
Viongozi.
Salome, hata yule ambaye anachota maji ya Simba aondoke.
Hata yule
Yule ambaye anahudumia maji katika Simba, katika mechi za Simba naye aondoke.
fagio lipite.
Benchi lote lifagishwe pale,
Yaani kifupi tu benchi
Rudia umesema?
benchi lote liondolewe, benchi lote liondolewe.
lote. Yaani viongozi wa Simba pale wapulize benchi lote liondolewe. Liondolewe.
Bwana Muhindi, kwa leo unaenda kulalaje ndugu yangu?
Ndalala hata maji hayashuki hapo, hata maji hayapiti.
Hebu angalia, hebu iangalia kamera kwa mara ya mwisho.
Nakwambia hata maji hayatapita hapo.
Pole sana.
Asante.